Mambo poa.
Kwa vizuri kabisa.
Alhamdulillah niko poa.
Sawa, kwa niaba ya wachezaji wa Simba Sports Club tunaelekea kwenye msimu maandalizi ya msimu ujao. Tupitishe walau kwa ufupi, tumefanya mazoezi siku mbili kama si siku tatu, na hiki ambacho tunakwenda kukifanya Rwanda katika michuano ya CECAFA.
Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutufikisha tena katika msimu huu. Na kama unavyoona tumeripoti hapa uwanja wa ndege, tunajiandaa kwenda Rwanda katika mashindano ya CECAFA. Ni mashindano makubwa na ni pia ni target yetu pia, ndio maana tumeshiriki mashindano haya. Kwa hiyo target kubwa katika mashindano haya ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na tutakuwa na mashindano mazuri.
Vipi wachezaji, mmerudi katika hali nzuri kwa sababu mapumziko ni ya siku fupi, au ndio kama mnaanza tena mwanzo kuja kujitafuta kwa ajili ya msimu mpya?
Wachezaji tumerudi katika hali nzuri kwa sababu tulivyoenda likizo tulikuwa kila mchezaji alituma program na mazoezi, tumefanya mazoezi ndani ya siku tatu. Na mazoezi yalikuwa ni mazuri, na kwa mujibu wa fitness coach walikuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo tunaamini tunaenda ni moja pia ya kujiweka sawa katika mashindano haya, ni kama pre-season, lakini pia tunahakikisha tufanye vizuri, maana Simba inaposhiriki kila michuano inaposhiriki ni kuhakikisha kuwa inatetea hilo kombe ambalo tunaligombania.
Msimu uliopita umefanya vizuri kuwa mmoja wa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye eneo la kufunga. Tueleze kwako nini ambacho unatamani kuona ukikifanya msimu huu ambao utaanza hivi karibuni?
Cha kwanza ni kushukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia pia afya njema na pia kunijalia tena kuwa mmojawapo katika klabu hii ya Simba, kwa sababu kila mchezaji anatamani kuwa Simba. Kwa hiyo kupata nafasi tena kucheza Simba ni jambo kubwa. Kwa hiyo mimi nachokiomba ni ushirikiano tu kwa wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi na mashabiki watupe support, waje viwanjani kwa wingi kusupport timu yao. Na mimi nitakuwa ni msimu mzuri kwa sababu mwaka jana tumejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo msimu huu tunarekebisha kule ambapo tulikosea mwaka jana.
Sawa, kwako kulikuwa na stori nyingi sana Selemani. Unarudi Wydad, unakwenda huku, unakwenda huku, unakwenda huku, lakini hii leo kila kitu kimewekwa wazi, ni mchezaji tena wa Simba kwa msimu mmoja mbele. Tueleze ilikuwaje na nini ambacho kilikamilika hapo mwisho?
Cha kwanza ni kweli kwa sababu nina mkataba na Wydad, lakini msimu huu ambao nilikuwa Simba nilifanya vizuri, na kwa mujibu wa klabu yangu Wydad walikuwa wanataka tena niendelee nirejee tena, lakini kutokana na opportunity ambayo klabu ya Simba niliipa kwa mara nyingine, na walikuwa wana uhitaji na mimi pia, kwa hiyo ikawa rahisi tena mimi kubakia kusalia katika msimu unaofuatia.
Haya maneno si unakwenda huku unakwenda huku yalikuwa kweli?
Ni mitandao, lakini ukweli ni baina ya timu mbili, Simba na Selemani na Simba na Wydad, ndio kuna ukweli ambao wanajua Sele msimu huu atacheza timu gani.
Ligi kuu ya NBC msimu uliopita mabao 8, msimu huu tutarajie nini? Mabao 9. Ligi kuu ya NBC msimu uliopita mabao 9. Tutarajie nini msimu huu?
Kikubwa unajua nilivyotoka Fontaine nilikuwa na goli 6, nikaenda Morocco, nikarudi Tanzania tena nikawa na goli 9. Kwa hiyo ni mwaka jana nilikuwa goli 6, nimevunja rekodi ambayo nilijiwekea goli 6, nimeweka goli 9. Kwa hiyo msimu unaofuatia goli 9 nataka nivunje tena rekodi nyingine ya goli 9, niweke goli nyingine tena.